Naam, sadakta mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa zetu. Wasiwasi mkubwa umeweza kuibuka baina ya Wakenya baada ya taarifa kuweza kusambaa kuhusiana na meli iliyobeba mahindi tani 10,000 itakayoweza kutua katika poti ya Mombasa mchana wa leo. Inasemekana ya kuwa huenda meli hiyo itakuwa imebeba tani 10,000 ya mahindi ya GMO yaliyoweza kupigwa vita na baadhi ya viongozi kwa kusemekana ya kuwa mahindi hayo yamebeba sumu itakayoweza kuathiri raia. Kulingana na ripoti iliyoweza kuchapishwa na gazeti la biashara la The Business Daily, kituo cha KPA, The Kenya Port Authority, haikuweza kufichua mwafaka kama mahindi hayo ni ya GMO au ni mahindi tu ya kawaida yaliyoweza kubebwa katika meli hiyo. Nikidokeza na kurejelea maneno walioweza kuyazungumza wasimamizi wa KPA kupitia gazeti la The Business Daily, nikinukuu walisema hivi: "We will check for you the details once the manifest is confirmed through customs tomorrow," ambapo tomorrow hiyo ni siku ya leo. Hii inaibuka muda mchache tu baada ya maandamano ya chini ya maji kutoka kwa wakulima eneo la Rift Valley wakiweza kukataa jambo hilo la kuletwa mahindi kutoka nchi za nje kando na mahindi ya GMO. Nikirejelea taarifa zilizoweza kuchapishwa na gazeti la The Business Daily, nikinukuu ilisema hivi: "Ship with 10,000 tons of maize imports docks in Mombasa today." Hata hivyo bado haijaweza kujulikana haswa kama mahindi hayo tani 10,000 ni mahindi ya GMO au ni mahindi ya kawaida tu yaliyoweza kuingizwa nchini siku ya leo. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kuhusiana na mahindi ya GMO kuweza kuingizwa nchini? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.